Mmoja kwa sekta yake, tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo mabadiliko yaliyofanyika kwa upande wa mawaziri ni marekebisho tu, adjustment, nani anafiti wapi, kwa sababu wote bado tunasomana. Kwa hiyo nani anafiti wapi? George, kwa uzoefu wako na umeshakaa sana bungeni, ni bingwa wa sheria, nikaona uende pale kwa waziri mkuu ukamsaidia kuhandle bunge, sera, kwa sababu una uzoefu mkubwa, lakini kwa urefu wako na vimvi vimeanza, unaweza ukamsaidia vizuri waziri mkuu kuratibu wenzio, na kwamba sauti yako ukisema wenzio watakutizama hivi kuliko ambavyo wangemtizama Pindi hivi. Kwa hiyo nimehisi uende pale utafanya vizuri zaidi. Damas, na miwani yako unaonekana more of a judge, mwanasheria, lawyer kuliko kule kwenye sekta ya utalii, na ndio maana nikaona uende kwenye hiyo wizara ukasimamie huko sheria zetu, marekebisho panapolega ukaze nati na hivyo. Pindi, kwa sifa zilizosemwa hapa kubwa zaidi, nadhani nawe pia ni lawyer, lakini kwa sababu ulishapita kwenye diplomasia na management ya mali asili na utalii is about diplomacy. Kwa hiyo nikaona utakaa vizuri kule zaidi kuliko huku kwenye sera, bunge na uratibu. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kawaida ya who fits where, nani anafiti wapi, ni hivyo. Lakini kwa kuchekacheka nako huko nadhani pia ni sifa moja kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo kama nilivyosema, wote tunazungumzia growth. Nitakuja kuizungumza tukimaliza.